Fuata dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kustaka ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na ahalize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataokubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ndugu zangu, katika mlolongo wa mwendelezo wa darsa zetu hizi za kuiongelea ndoa na hukumu zake, huko mwanzo tuliongelea tukaonyesha kama ndoa ni moja katika sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, kadhalika na mkusanyiko wa wana wazuoni. Tumeonyesha umuhimu wake ndani ya Qur'ani na Sunna, na hasa tuendelee tukizungumzia na kusema kwamba alhikmatu fi mashru'iyati an-nikah, kuna hikma kama tulivyomalizia tukasema kwamba si kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea jambo hili la watu kuweza kuoana, kwamba watu wanafikiria na kuonekana kwamba ni jambo la wao kustarehesha tu miili yao, jambo la wao kuonekana wameoana tu, zikasimamishwa sherehe na walima, watu wakala wakafurahi na kucheka, bali katika kuoana kuna hikma ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliiweka kama itakavyokuja siku ya leo. Tuzungumzie tu kwamba alhikmatu ndio maudhui yetu ya leo, alhikmatu fi mashru'iyati nikah. Make ipi hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta au kulifanya jambo la watu kuweza kuoana? Moja, anna nikaha huwa wasilatun mashru'iyatu liishba'i algharizati aljinsiya. Hikma ya kwanza ni kwamba ndoa hupelekea kumaliza lile tatizo ambalo liko baina ya mwanamke na mwanamume la kimatamanio. Mwenyezi Mungu akaleta ndoa kuwa kama kiunganishi cha kisheria ambacho kinachoweza kumaliza jambo hili la baina ya watu wawili, na sio watu kuweza kufanya kitendo cha zina, bali wanapotaka kuzimaliza shahawa zao na matamanio yao, basi Allah akaileta ndoa kuwa kama kiunganishi baina yao cha kuweza kumaliza matatizo hayo. Kadhalika, hikma ya pili ambayo iliyopelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliweka swala zima la watu kuweza kuoana, al-injabu wa takthiru nasl, manake watu wakazaane na wawe wengi. Hii kutokana na baadhi ya watu wasiojua malengo ya kuoana, wakachukua tu kama ndoa ni starehe peke yake. Unawakuta watu hati katika kuoana wanapanga kabisa, sisi tunakwenda kuoana, tutazani watoto wawili alafu mwisho, tutazani watoto watatu alafu mwisho. Wakati jambo hili lina hikma la kusema watu kuoana ni watu malengo tukazae, malengo tukazae, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tazawwajul waluda alwaduda, mtakapotaka kuoa oweni wanawake wenye vile vitoto vidogo vidogo vyenye asili ya kuzaa, fa inni, vyenye asili ya kuzaa na vyenye asili ya kupenda, fa inni mukathirun bikumul umama yawma alqiyama, ili mimi nije kujigamba nionekane kwamba umati wangu utakuwa na watu wengi kuliko nyumati zingine siku ya Kiyama. Tuachane na fikra mbovu za baadhi ya watu wanaoonyesha kwamba ongezeko la watu duniani limekuwa ni jambo limekuwa ni tatizo. Maskini ya Mungu, hawa watu unawaangalia na kuwatizama, wanaoonyesha ongezeko hili la watu duniani kwamba ni tatizo. Je, kwa nini wanasahau wale wanaokufa? Je, wanabaki duniani au wanakwenda? Hawazungumzii wanaokufa, bali wao wanaongelea ongezeko, lakini kupungua kwa watu hawaliongelei, na linaonekana wazi ulimwenguni. Watu tunapungua kwa njia nyingi tofauti, tunakufa kwa vita, kwa magonjwa na kwa mengi tu, kwa maajali. Lakini sasa unashindwa kuelewa hawa wana malengo gani, bali hawana malengo mengine, bali malengo yao ni kufanya nini? Ni kwenda kupingana na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, zipo nchi tunazozijua ziliwapangia raia wake vizazi. Leo kaangalia baadhi ya nchi hizo, utakutana kwamba wazee ni wengi zaidi ya vijana, na dalili ya kwamba siku zinavyokwenda ndivyo nchi itakwenda inapoteza nguvu yake, kwa sababu walikwenda kuwapangia watu vizazi, wakaja wakasahau kama kuna kuzeeka na kufa. Sasa ndio kwa maana miongoni mwa sababu za Mwenyezi Mungu au hikma za Mwenyezi Mungu kutufanya sisi tuweze kuoana, make tuje tuzaane tuwe wengi. Achaneni na fikra za hawa ndugu zetu, wamejitahidi kuzileta fikra mbalimbali za kufanya wafikie katika malengo, na hasa walipoona kwamba wapo watu waliopingana na fikra zao, ndipo wamekuja na fikra potofu ambazo ni mbadala ya kufikia pale wanapopataka, ya kumfanya mwanamke na mwanamke kwa mwanamke wawe ni wapenzi, mwanaume kwa mwanamume wawe ni wapenzi, watu waingiliane nyuma. Manake hizo zote ni baadhi ya mbinu walizozitumia za kufanya kwamba watu wasije wakazaane. Kwa hiyo Waislamu, ndugu zangu, tusitazame ugumu wa maisha. Wallahi ndugu zangu, kila utakachokileta hapa duniani Mwenyezi Mungu anajua riziki yake. Usisumbuki, wewe ni kufanya tu sababu kuweza kuwatafutia, lakini anayetoa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba riziki zetu zipo, wa fis samai rizqukum. Eleweni kama mbinguni ndio kuna riziki zenu. Allah anateremsha mvua, mvua inaleta mimea, mvua inaleta maji, mvua ina mambo mengi sana. Ukisema, yani tukisema tunasema wa fis samai rizqukum, tukifasiri aya hii kwamba riziki zenu ziko mbinguni. Kwa hiyo miongoni mwa hikma za kisheria ambazo zilizopelekea Allah afanye tuweze kuoana ni kuzaana, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika hikma ya tatu, azawaju wasilatu lilghina, kuoana ni moja katika njia za kumfanya mtu aweze kutajirika, aweze kuwa na maisha. Ni hakika kuwa mtu unapokuwa bado uko kijana, kama wanavyoona baadhi ya vijana wengine kwamba ati kuoa ni mzigo. La, bali kuoa ni moja katika njia zinazopelekea kwanza kuingia kwa akili ya kuyatafuta maisha. Alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fankihu ayama minkum wassalihuna min ibadikum wa imaikum, waozeni wajane na watu wema miongoni mwenu.
Min ibadikum, miongoni mwa watumwa wenu, wa imaikum, na vijakazi wenu. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, in yakunu fuqara, watakapokuwa mafakiri, yughnihimullahu min fadlih, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawapa uwezo kwa fadhila zake. Na akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hapa tuko tunaongelea kuonekana kwamba kuoa, mtu akiona umaskini umemwelemea basi afikirie kuoa, maana utakapooa ni moja katika njia za Mwenyezi Mungu kukuletea maisha, kwa mujibu wa kauli hii ambayo nimeizungumza, wankihul ayama minkum. Akamalizia kule aya Mwenyezi Mungu, in yakunu fuqara, watakapokuwa mafakiri, yughnihimullahu min fadlih, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatajirisha, bimaana atawapa uwezo kwa fadhila zake. Akasema Mtume, thalathatu haqqun ala Allahi aunuhum, watu watatu. Manake Allah amekwisha weka kwamba ni haki kwangu kuweza kuwasaidia, ni haki kwangu kuweza kuwainua watu watatu. Miongoni mwao wadhakara minhum nakihu yuridu lafafa, miongoni mwa hao watu watatu akamtaja mtu ambaye aliyeoa kwa sababu ya kuhofia, ya kuokopa uzinifu, tofauti na yule mtu ambaye anayeoa bila kuwa na malengo. Maana kuna watu wanaoa pasina kuwa na malengo, kuna watu wanaoa pasina kujua nini wanachokwenda kukifanya, lakini kuna ule mtu anaoa kwanza, moja, mimi ninaoa kwa sababu ili niweze kuepukana na swala lizima la uzinifu. Kwa hiyo ni moja katika malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafanya watu waoane. Na ukioa na watu, tizameni ni wangapi walikuwa na maisha ya chini, ni wangapi huenda hata kuokopa kuoa waliokopa, lakini walipooa, masha Allah, Mwenyezi Mungu aliwafungulia, na kila walipokuwa wanapata vizazi Allah akazidi kufungua zaidi. Kwa hiyo Waislamu, ndugu zangu, wallahi kuoa ni moja katika njia ya kujitafutia ufunguo wa maisha kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale tunayoyaona kwa macho yetu. Nne, tarabutu almujtama wa taqwiyatu alalaqa baina alafradi walmujtama, bimaana kuna ule mfungamano wa baina ya jamii na kuleta nguvu katika umma. Yani unakutana kwamba watu katika kuoana kuna kitu kinaongezeka kama nguvu ya umoja, kwa sababu mtu anapokuwa alikuwa hajaoa alikuwa bado ana mili kwenye familia yake peke yake, lakini utakapokuja kuoa tayari zimeshakuwa familia mbili hizi, manake nguvu na wingi baina yetu unakwenda kuongezeka na usaidizi zaidi. Tano, anna nikaha yadfa'u al-insana fi talabi al-amali, kuoa humpelekea mtu kutokuwa mvivu. Maana kuna mtu ambaye alionekana kwamba maskini ya Mungu alishagashindwa hata kutafuta maisha, mpaka kwamba hata yani, ninawahusia watu, mkishamuona kijana katika familia amekuwa kama vile lofalofa, hataki kutafuta kazi, muingizeni tu politiki ya kuweza kuoa. Akioa tu wallahi akili itaingia, maana tayari akishaoa lazima akili ije kwamba yule ambaye niliyemuoa anahitaji kula, anahitaji kulala, yule niliyemuoa kesho atazaa mtoto, yule mtoto atahitaji kula. Yaani ye mwenyewe atahisi, atakuwa na msukumo ambao utakaomsukuma kwenda kuyatafuta maisha. Kwa hiyo ndugu zangu, wallahi kuna mengi kabisa Ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyaweka kama vile sheria. Miongoni mwayo qiyamu zawji ala almar'ati birriaya walinfaq. Lazima tu mwanamke, mwanamume atakuja kuwa msimamizi wa mwanamume katika kumchunga na kumwemelea, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, arrijalu qawwamuna ala nisaa, wanamume ndio wasimamizi wa wanawake. Waislamu, hili ni jambo ambalo tumelisahau kabisa, na ndio kwa maana mujtamaa umeharibika. Jambo la usimamizi wa wanamume dhidi ya wake zao. Watu hawana usimamizi, wamepoteza ile hikma na mashruia aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumfanya mwanamume awe yeye ndio msimamizi wa familia ambaye anayekwenda kuiongoza. Leo tumefanya kwamba wanawake wamekuwa wasimamizi, mpaka baadhi ya wanaume wamekuwa wavivu hata kwenda kutafuta makazi kwa sababu ya kutafuta usaidizi wa wanawake zao. Mwanamke anapaswa kuwa ni yeye ndiye asimamiwe au awekewe sheria, na ndio kwa maana wanawake wengi wamekuwa hawana heshima na adabu katika majumba yao, kwa sababu wewe unatafuta na yeye anatafuta, anashika hela na wewe unashika hela. Sasa utamwambia kitu gani? Ndio kwa maana hata unaposema kwako yale unayosema hayana nguvu sana. Hayo ni mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika wa minha husulu sakani wal unsi baina az-zawjaini wa husulu rahati an-nafsiyya. Kadhalika miongoni mwa hikma za Mwenyezi Mungu kutuwekea kuweza kuoana ni hakika kuwa ndani yake mna faida ya mtu kupata utulivu na kuondokewa na upweke, kwa sababu kuto kuoa ni kuwa mpweke. Kwanza utapata utulivu, alafu utaondokewa na upweke, utakuwa na mwenza ambaye mnazungumza na kusaidizana. Kadhalika utaipata raha ya nafsi kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Na katika alama zake Mwenyezi Mungu ametuletea wake, ametuletea wanawake ili tuweze kupata utulivu kutoka kwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Qur'an tena, wa huwa alladhi khalaqa lakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha litaskunu ilaiha. Kwa hiyo bado ni mengi ya hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kufanya watu kuweza kuoana. Huu ulikuwa tu ni mwanzo na bado tutapata mengi mengi na mazuri, mafunzo katika ndoa insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotuwezesha. Kadhalika tunamwomba Allah ayaweke yote haya katika mizani ya mema yetu hiyo siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fuata dini yako.